Milioni ndani ya dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha, mmekuja kutamba wenyewe, mnasema mna ubaya ubwela, popote pale mnauonesha. Ni kweli leo umeonekana ubaya ubwela?
Hawa leo kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametuwezesha. Target ilikuwa kuja kupata alama tatu, tumepata alama tatu. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana sana. Mechi ilikuwa tafu na Coast sio timu ya kuibeza, ni timu moja kubwa, na kama unavyoona walikuja wakajitahidi katika kujipapatua, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu tumewafunga Coast na wadhamini wao. Kwa hiyo kama mimi kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana.
We bwana, kumbe hapa kulikuwa na vita za watu wawili mnapambana nayo.
Ndio maana yake Coast unajua walijipanga kweli, walijipanga na Coast sio timu ya kubeza, na kwenye ligi kama unavyoona ni marathon. Kwa kweli namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu wangu mwingi wa rehema kwa hichi alichotupa wana Simba, tumefarijika, tumefurahi. Nimeenjoy sana sana sana. Leo tumepiga pila swadata swalila swalamata. Pasi Ramazan Karim.
Pasi Ramadhani Karim,
Pasi Ramazan Karimu, pila swadata swalila swalamata. Nimefarijika, nimefurahi sana mzee wa mipasi milioni. Arusha leo imetaradadi, wana Simba wamefurahi, wameenjoy. Nimefurahi sana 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 sana.
mpira wa pasi ndogo ndogo tu, anagusa huyu anachia huyu, Mukwala anaingiza kambani.
Pamoja na uwanja wenyewe sio rafiki. Nawapongeza sana bodi ya ligi, nawapongeza TFF. Unajua mchezo wa mpira sio huo unaonekana tu Dar es Salaam kama Dar es Salaam. Umeletwa Arusha, Arusha kwa Makonda, japo uwanja sio rafiki kivile, yani unaweza kusema kama unakangabisi vile, inavyorukaruka, lakini sio mbaya.
Basi ukipata nafasi pengine mwalimu akwambie upange wewe kati ya Steven Desse Mukwala mzee wa na Ateba Leonard, kwako yupi utamwanzisha kwenye mchezo ujao, yani dabi dhidi ya Young Africa, kwa namna ambavyo unaangalia mwenendo wao wanapopata nafasi?
Kwangu mimi wote wawili atakayepangwa sawa. Siwezi kumwingilia technical bench kwa ujumla. Fadlu David saa Fadlu David Guardiola mwembamba ni mwiko na sumu kuliingilia technical bench. Kazi yangu kubwa mimi ni kuishangilia timu yangu, na ndio maana unavyoniona kila ilipo Simba na mimi lazima niwepo.
Lakini Mukwala
Kwa hiyo kusema kwamba nimwingilie mwalimu apange hivi hivi, unajua wachezaji sisi wengine tuna urafiki fulani hivi na undugu ndugu fulani.
watakumaindi.
Ndio maana yake ujue unaposema mchezaji fulani acheze, fulani asicheze, yani nikianza kupanga mimi kikosi hii itakuwa nimeupeleka ubaya ubwela kwenye technical bench.
Hat-trick bwana ya Mukwala ikushawishi kabisa
Mukwala si ndio ile striker refu?
kuliko goli mnavyomwita wenyewe.
Wa!
We. Kwa nini?
Hatari. Si ndio striker refu kuliko wote?
Anapigaje?
Unajua kwa nini anaitwa striker mrefu kuliko wote? Ana style ile kwamba akiruka juu huwa anakuwa kama amekunywa gundi. Kwa hiyo anaganda kwa juu.
Kama dakika ngapi?
Sekunde kadhaa hivi. So dakika, sekunde.
Sekunde.
Unajua kuna uongo mwingine labda uwe usizidishe sana alafu
Semaji anasema usawa wa bahari anaruka.
lile semaji hatari, yeye anasema usawa bahari lakini mimi nasema usawa wa anga.
Mawingu.
Ndio maana yake. Anaruka, anaganda. Wa! Jose Mukwala. I say ile striker. Nimefarijika, nimefurahi sana sana. Nimeenjoy. Coastal Union wenyewe hawaamini macho yao. Hii ndio Simba Sports.
Akipoa dabi sawa.
Ndio maana yake dabi iwe nini yote atakayepangwa. Mimi namjua Fadlu. Usije ukashangaa golini akamweka yoyote, hata Aishi Manula, siyo Salimu, yoyote.
Alex Wanda 20.
Usije ukashangaa hata kama kuna uwezekano Chefon Maloni basi weka golini.
Tukutane tarehe 8.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege haitufikishi nyumbani. Na ukitaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa.
Sawa bwana.